Mr. Speaker, na kwa Mungu kwanza kwa kunipatia nafasi. Asante sana maana wote Tunaokoa kanga.
Ongea kwa mada.
Mimi mada yangu naingia kwa chini kwa mada direct. Nataka kuambia Kenya. Maana Kenya sasa huko tunakaa kama mabaya zaidi. Vile vile
Wewe.
Na vile nani anasema, kama tutachunga si wenyewe,
Weka mic kwa mdomo.
Tunaenda mapambano sababu hao ambao wanashika ni hao ndio wa serikali hao.
Oh, imeisha betri. Pole sana.
Sababu
Sauti sasa.
Sisi tunaona hivi kama Wakenya tutakuwa macho na tutaomba Mwenyezi Mungu atulinde kama Kenya, tunaelekea mabaya. Na hata ifika 27, kwa sababu ukifika 27, no 27, no sasa utafuta watu wa kupiga kura. Sasa hao ndio wanatafuta, wanapiga huwa watu. Wale kwa gazeti ya jana, hata Uhuru Kenyatta alisema kwa gazeti ya leo, alisema ya kwamba vijana wa Gen Z wasikojoke kupigania haki yao. Na alafu Ruto mwenyewe, Ruto ambaye anasimamia alisema hii mambo ya Gen Z ni Uhuru anapanga kwa sababu asitishwe, hata Wakenya asitishwe na mambo ambayo Uhuru anasema. Bado Kenya tunaelekea kama tutaomba Mwenyezi Mungu na kama tutaomba Mwenyezi Mungu, Kenya tunaisha. Kwa maana sasa hivi
Kata mar betri be biro.
Tunachomeka. Nataka kumwambia Rais Ruto, mahali hayuko, kama napenda Kenya na nataka 2027 achaguliwe 2027, aamue Kenya kweli na simama Kenya kweli, atendee Kenya yake. Sababu hao wakati hao unajua hao wakiwawa maandamano kuwa nao kabla mwingine kuwa hakuna maandamano Na tutaangalia mambo hii Kenya hii hiyo mambo tukomeshe, tukaleta kumeza kama ndio kumeza inaisha sana mwanzika.
Idhi to nyalo.